Wa mradi wetu ambao ni wa kuweka jiwe la msingi, kwa heshima na taazima, naomba kabla sija kukabidhi maiki, kwa sababu hali ya hewa kadri tunavyoenda hivi inazidi kuwa ya baridi, naomba kwa heshima RUWASA wameandaa blanketi za kujisitiri, kadri tunavyoenda hivyo inazidi kuwa ngumu, hali inazidi kuwa ngumu. Tuwapigie makofi.
Yes, makofi mengi jamani kwa zawadi.
Zingine tayari umeshawapa.
Binafsi nikushukuru wewe mwenyewe kwa kazi kubwa na kazi nzuri katika usimamizi wa miradi ya maendeleo wilayani kwako, hongera sana. Lakini pia niwashukuru ndugu zetu wa RUWASA kwa kazi kubwa na nzuri ambayo wanaendelea kuifanya, hongereni sana, Mungu awabariki sana. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya kusema hayo, itoshi kusema baada ya ukaguzi wa kina Mwenge wa Uhuru ambao umefanya. Kwa upande wa nyaraka tumejiridhisha nyaraka zipo vizuri. Lakini kwa upande wa athari inayohusika na tathmini ya athari za mazingira, yani EIA, tunaomba ndugu zetu wa RUWASA, nimepata taarifa mchakato tayari umeanza, tunaomba mkamilishe hatua hizo ili tuhakikishe kwamba environmental impact assessment imekamilika, kwani inayo matokeo chanya katika mradi wetu. Na ukizingatia Mwenge wa Uhuru kwa mwaka huu unalenga zaidi katika masuala ya mazingira, hivyo ni lazima sheria, miongozo na kanuni zipo tuzifate, hakuna namna ya kuzikwepa kwa namna yoyote. Hivyo naendelee kuwasisitiza tukamilishe mchakato, tupate certificate inayohusiana na athari za mazingira, na baada ya kukamilisha zoezi Mwenge wa Uhuru popote utakapokuwepo ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunahitaji taarifa na ripoti pamoja na nakala ya cheti hiko ambako mmepewa. Hayo ni maelekezo na tayari ni itifaki ya Mheshimiwa Rais, nimemaliza kwenye eneo hilo. Mwenge wa Uhuru oye! Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa upande wa mradi tumejiridhisha mradi upo vizuri, na kwa sababu unaenda kuwasaidia wananchi, tunayo matumaini makubwa kupitia mradi wa maji kama mwokozi katika wananchi hawa, ili kuhakikisha wanaenda kumtua ndoo mama kichwani, na ndiyo dhamira ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo kwa hayo machache, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, itoshi kusema Mwenge wa Uhuru umeridhia mradi na tupo tayari kwa uwekaji wa jiwe la msingi. Asante.
Yes, makofi ya.
Nashukuru kama alivyojitambulishwa, mimi naitwa Shabani Omari Shekilindi, mbunge wa jimbo la Lushoto. Nadhani kama alivyoeleza maelezo ya awali kwamba hapa tuko kwenye kijiji cha Kwemakame, kata ya Kwai, tarafa ya Lushoto. Mimi kama mbunge wa jimbo hili najua adha ambayo anaendelea kuipata wananchi wa Kwemakame. Na leo ujio huu wa Mwenge imepata fursa ya kuongea hata na wananchi wangu, kuwaambia kinachoendelea kule bungeni, kwa sababu sasa hivi tuko tunaendelea na bunge la bajeti. Kwa maana hiyo kule bungeni naamini safari hii tumepangiwa kama bilioni 1 kwa ajili ya kujenga tenki la maji na miundombinu ya maji, ambacho chanzo chake nadhani kinatoka sehemu moja wanaita Kileti na kule wanaita kwa Boyd Ndia. Kwa maana hiyo sasa, lakini sio hivyo tu, bado tutajengewa visima vitatu vya maji ambavyo ina maana muda wote vinaanza hivyo kujenga wakati tunasubiri fedha kubwa. Lakini kama nilivyowaambia, pia kuna mradi mkubwa umeshaanza kufanyiwa feasibility study. Nadhani huo mradi unatoka maeneo ya Magamba. Mradi ule utaleta utahudumia zaidi ya kata 12 kama sio 13. Kwa maana hiyo mradi ule utaenda kutoa kiu kabisa ya wananchi wanaoishi kwenye jimbo la Lushoto. Mradi ule umekadiriwa kupatiwa fedha zaidi ya na thamani kama utapatiwa fedha zaidi ya milioni 25 kama sio 27. Lakini mradi ule muda wote unaweza kuanza kama alivyotaja kwenye hadhara pale kwamba mradi ule chanzo chake kiko maeneo ya Magamba, ambao mradi ule utaanza wananchi wa Magamba kama ilivyokuwa ahadi ya rais kwamba mradi usije ukapita kwa wananchi alafu wananchi wanaopitiwa na mradi wasipate maji. Lazima wananchi wapate maji. Kwa hiyo unaanza kuhudumia wananchi wenyewe wa Magamba, tunakuja kata ya Magamba hiyo, then tunakuja kata ya Migambo, tunakuja kata hii hapa tulipo Kwai, inaenda Malibwi hapo kata jirani, then inaruka inaenda Mbwei mpaka kata ya Makanya, inaenda pia mpaka Mlola, inarudi nyuma kidogo inaenda Kwekanga. Kwekanga pale wataalamu wakasema wataweka pampu ili iende Kwekanga juu, kwa sababu kuna Kwekanga juu na Kwekanga chini. Kwa maana hiyo tunarudi tena pale maeneo ya Magamba, kutakuwa na tenki tena kubwa ambayo itaongeza nguvu maji ya Lushoto mjini. Yapeleka kata ya Lushoto mjini, then inapeleka kata ya Ngurwi, then itapeleka kata ya Ubiri. Lakini tena tunarudi nyuma tena Magamba, inapeleka kwenye kata ya Kwemashai na kata ya Gari. Kwa maana hiyo ukipiga hesabu ni kata 13. Unaacha kata mbili tu, ambao kata mbili hizo ni kata ya Nani ya Ngwelo na kata ya Kilole, ambayo ina maana kata hizo tayari nazo zina miradi. Kilole kuna mradi na ni Ngwelo kuna mradi wa milioni zaidi ya 500. Na hapa Kilole, kata ya Kilole nayo kuna zaidi ya milioni kama 270. Kwa hiyo huoni tunaenda vizuri. Tukisema mama anaupiga mwingi tunamaanisha mama anajitoa kwa hali na mali. Anahakikisha mama ile slogani yake ya kusema anamtua mama ndoo kichwani sasa imetimia. Kwa hiyo iliyobaki kwetu si kumwombea mama dua ifike 2025 ili tuweze kumlipa ujira wake. Hatuna namna nyingine, hatuna jinsi nyingine. Haijawahi kutokea hii. Tangia mimi nimekuwa mbunge, wakati mimi ni mdogo sijawa mbunge, sijawahi kuiona haya. Vipindi vingi vimepita, lakini kipindi cha mama naamini kimewatendea wananchi wangu haki. Na ndio maana wananchi wa Lushoto wanasema sisi na mama, mama na sisi.
Kitu kimoja labda mheshimiwa, wananchi wanakukubali sana na wanaamini kwamba wewe ni mwakilishi wao wa uhakika.
Naam. Naam. Naam, naam.
Pengine kuna hii changamoto ya umeme sasa katika jimbo lako, maeneo mengi bado ni kilio, na bahati nzuri katika mkoa wa Tanga mna waziri wa nishati.
Naam, naam. Naam. Ni kweli. Naam.
Sasa pengine sasa wewe kama mbunge una waahidi nini kuhusiana na changamoto ya umeme hasa maeneo kiwemo zahanati hii ambayo leo hii inazinduliwa?
Pia tu ukweli kwamba ndani ya jimbo la Lushoto vijiji vyote vimepata umeme. Vitongoji karibia asilimia 75 vimepata umeme. Kwa maana hiyo sasa hivi ninavyoongelea mambo shida nani changamoto ya umeme ni karibia vitongoji 25 tu. Asilimia 25 tu ya vitongoji vya jimbo ya Lushoto, lakini tunaenda vizuri sana. Mimi nimshukuru pia waziri wa nishati, kwa kweli mcheza kwao hutunzwa, ametutendea haki. Na kama anavyokuambia sasa hivi ni asilimia 25 tu, ni vitongoji sio vijiji. Hakuna kijiji ambacho hakina umeme. Nilikuwa na kata moja tu ambayo haina umeme, ni kata ya Makanya. Lakini sasa hivi vijiji vyote vya kata ya Makanya vina umeme, ambao viko vijiji vitano, vyote vina umeme. Sasa hivi tunaenda vitongojini.
Kwa hiyo waziri anaupiga mwingi.
Anaopiga mwingi.
Lale tupate angalau dakika 10 tu kwa ajili ya ujumbe, alafu burudani hadi asubuhi. Hapana kulala. Piga kelele kwa DC yake nyingi sana. Oyo! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa dhati kabisa, kwanza nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kama ilivyo ada kwa rehema na baraka na upendo wake kwa kutujalia tangia asubuhi tumeanza ziara yetu hadi muda huu tukiwa wazima wa afya na salama. Lakini kwa dhati kabisa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nikupongeze wewe mwenyewe binafsi pamoja na viongozi wote wa chama na serikali, kamati ya usalama, waheshimiwa madiwani, wananchi wapendwa sana, kwanza kwa mapokezi mazuri ya Mwenge wa Uhuru sambamba na namna ambavyo mmejitokeza kwa wingi kulaki Mwenge wa Uhuru. Hongereni sana, makofi mengi sana kwenu ndugu zangu. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nichukue fursa hii pia, natambua kabisa ukiona vielea vimeundwa na mwenye macho ambiwi tazama, pamoja na kazi kubwa na kazi nzuri ambayo jemedari wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya awamu ya 6 Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, pamoja na miradi mizuri na mikubwa kwenye sekta ya elimu, afya, maji safi na salama, miundombinu ya barabara na maeneo mengine. Ndugu zangu, kwa dhati kabisa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na kamati zake na kamati yetu ya siasa wilaya kiongozwa na mwenyekiti wa CCM wilaya, mnafanya kazi kubwa na kazi nzuri mkiwa na nia na dhamira ya kumsaidia Mheshimiwa Rais. Hongereni sana, makofi mengi sana kwenu. Mmeupiga mwingi kama Mayele anasema. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya kusema hayo machache, itoshe kusema ndugu zangu wapendwa, Mwenge wa Uhuru uliopo mbele yetu ni chombo kilichoasisiwa na Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mnamo mwaka 1961 kama tunu na ishara ya taifa huru la Tanganyika. Ndugu zangu wapendwa, tukumbuke kwamba mnamo mwaka 1958 Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere wakati akiwa katika kikao cha Baraza la Kikoloni la Kutunga Sheria alitamka maneno ya kifalsafa asemayo, na nukuu, sisi watu wa Tanganyika tungependa kuuwasha mwenge na kuuweka juu ya mlima Kilimanjaro ili umulike ndani na nje ya mipaka yetu, kuleta tumaini pale ambapo hakuna matumaini, kuleta upendo mahali palipo na chuki na kuleta heshima palipojaa dharau. Mwisho wa kunukuu.
Ndugu zangu wapendwa, wanamoa mnaonisikiliza, tukumbuke maneno haya Baba ya Taifa aliyerudia tena mnamo mwaka 1959 wakati akiwa katika kikao cha 35 cha Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, akiwa kama mbunge na mwakilishi pekee kutoka taifa la Tanganyika, akidai serikali ya madaraka. Ndugu zangu wapendwa mnaonisikiliza, kumbuke kwamba mnamo tarehe 9 mwezi Disemba mwaka 1961 wakati taifa letu la Tanganyika lilipata uhuru, Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliuwasha mwenge uhuru na kumkabidhi Luteni Alexander Nyirenda pamoja na kikosi cha vijana wenzake na kupandisha mwenge wa uhuru juu ya mlima Kilimanjaro pamoja na bendera ya taifa la Tanganyika. Imarisha usawa, tokomeza ukatili wa kijinsia na unyanyapaa. Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru safi! Sambamba na hilo, ndugu zangu, naelekea kumalizia. Mwenge wa Uhuru kwa mwaka huu unalenga kuelimisha na kuwakumbusha Tanzania juu ya mapambano dhidi ya ugonjwa wa malaria. Ndugu zangu wapendwa, ugonjwa wa malaria ni ugonjwa unaosababishwa na vimelea vya Plasmodium vinavyoenezwa na kusambazwa na mbu jike aina Anopheles. Ugonjwa huu hupatikana zaidi maeneo ya joto kali na huathiri zaidi mama wajawazito pamoja na watoto chini ya umri wa miaka 5. Ndugu zangu, pamoja na kazi kubwa na mzuri inayofanywa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Afya na wadau mbalimbali juu ya mapambano dhidi ya ugonjwa wa malaria. Ndugu zangu wapendwa, serikali inaendelea kutoa vyandarua vyenye dawa bure. Serikali inaendelea, ndugu zangu, kufanya nyunyizaji.
Mheshimiwa Msumba Elia Mngumi, diwani wa kata ya Malindi.
Hebu naomba utuambie Mheshimiwa Diwani, uharibifu wa mazingira katika maeneo mengi hasa katika wilaya ya Lushoto, na ujumbe wa Mwenge mwaka huu umeleta sera ya kuhifadhi mazingira. Hili unazungumza vipi labda?
Kwanza tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sera hii mpya katika upande wa Mwenge. Unahamasisha mambo ya utunzaji wa mazingira, jambo ambalo kwa kweli wilaya Lushoto ni miongoni mwa wilaya ambayo zimeathiriwa kwa sehemu kubwa pia katika swala la uharibifu wa mazingira. Lakini Mwenge wa Uhuru unatuletea matumaini kwamba tayari unatuhamasisha kuweza kuchukua hatua za dharura na za haraka kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mazingira yanaendelea kutunzwa kwa ajili ya vizazi vya sasa na vya baadaye.
Ninyi ni viongozi katika ngazi za kata na mmekuwa mkisimamia sana sera za uhifadhi wa mazingira. Wananchi wanasemaje labda?
Wananchi wameamka. Mwanzoni kidogo kwa sababu ya uharibifu wa mazingira kumekuwa na kipindi kidogo cha ukame na wameanza kuona athari za uharibifu wa mazingira, lakini kwa kipindi hiki wameanza kuamka na Mwenge wa Uhuru pia umeongeza ari na hamasa kwamba imefika wakati sasa kwenda kuifanya Lushoto kuwa ya kijani, kurudisha uoto wa asili uliokuwepo na kupunguza ama ikiwezekana kuondoa kabisa uharibifu wa mazingira ambao umekuwa ukitukabili.
Majina yako tena?
Kwa jina naitwa Mheshimiwa Msumba Elia Mngumi, ni diwani wa kata ya Malindi.
Okay.